Na mtazamaji wa Huduma ya Ukombozi TV, hivi ndivyo ambavyo ibada ilivyotamatika Jumamosi ya leo na mtumishi wa Mungu Prophet Rabi Lakio. Hivi ndivyo ambavyo alivyotoka katika ibada hii leo Jumamosi. Kumbuka kwamba ni sehemu ya pili ya ibada ya ukombozi wa mwanamke na uzao wake. Kumbuka hitimisho ya ibada hii itakuwa ni Alhamisi ijayo. Mtazamaji, tutakuwepo hapa tena, na kumbuka kwamba na Jumanne pia kutakuwepo na ibada hapa, lakini hitimisho ya ibada hii itakuwa ni Alhamisi rasmi. Na tuende moja kwa moja tukazungumze na watu wa Mungu ni kwa namna gani wamefunguliwa na kwa namna gani wanatarajia kwenda kuyaona mambo mapya katika maisha yao mara baada. Mtazamaji wa Huduma ya Ukombozi TV, tunaendelea na mahojiano hapa ukumbini leo Jumamosi, na hivi ndivyo ambavyo mtumishi wa Mungu ametamatisha. Bwana Yesu asifiwe. Dada, unaitwa nani kutoka wapi?
Amina. Naitwa Goodnesta Lazaro kutoka Mji Mpya.
Goodnesta kutokea Mji Mpya. Mtumishi wa Mungu ametamatisha hivi ibada hii leo. Ni kwa namna gani unakwenda kuvuka na uzao wako unakwenda sasa kukombolewa?
Yaani kwa kweli somo la leo lilikuwa muhimu sana kwetu sisi kukomboa uzao wetu na familia zetu pia, kwa sababu familia nyingi zimekamatwa katika mazingira mbalimbali.
Ndio. Ndio. Ndio, ndio.
Tumeshindwa kuvuka kutokana na viapo vya mababu na mabibi. Kwa maana hii siku hii ya leo tunayo sababu ya kumshukuru Mungu kwamba tunaenda kuvuka kwa kiwango kikubwa.
Ndio. Mnakwenda kuvuka kwa kiwango kikubwa. Kesho pia kutakuwa na ibada maalum ya mwaliko wa kinabii. Ni hebu pata nafasi ya kualika watu watatu hapa kesho.
Amina kubwa sana.
Ndio.
Kwa siku ya kesho, Mungu akipenda, ninamwalika dada yangu Sara akiwa Tindigani, ninamwalika dada yangu akiwa Mareu, ninawaalika wapendwa wote wa Ukombozi.
Naam. Asante sana.
Amina kubwa.
Namna hiyo, mtazamaji wa Huduma ya Ukombozi TV, tumekuletea matangazo haya mubashara kutokea mwanzo mpaka hapa tulipofikia. Naitwa Imani Michael, nyuma ya kamera alikuwa MC Kim. Tukutakie kila laheri, tukutane kesho Jumapili hapa katika ibada ya mwaliko wa kinabii. Mtazamaji wa Huduma ya Ukombozi TV, tunaendelea na mahojiano hapa ukumbini, na hivi ndivyo ambavyo mtumishi wa Mungu ametamatisha ibada hii ya leo ya ukombozi wa mwanamke na uzao wake. Tumekutana na dada. Bwana Yesu asifiwe. Hongera kwa huduma. Unaitwa nani kutoka wapi?
Rehema kutoka hapa Maji ya Chai.
Kutoka hapa hapa Maji ya Chai. Mtumishi wa Mungu ametamatisha ibada. Ni kwa namna gani umefunguliwa dada?
Funguliwa sana, namshukuru Mungu. Nimetoka na upako.
Ndio.
Mungu ataendelea kutenda.
Kesho pia Jumapili kutakuwa na ibada maalum kwa ajili ya kupokea mwezi mpya wa mwezi wa 11, lakini pia ni ibada ya mwaliko wa kinabii. Ni kwa namna gani umejipanga kuhudhuria kesho?
Nimejipanga nihudhurie, Mungu aniamshe salama, anipe neema na kibali, nije mapema na nyie wote mfike mapema.
Waalike wana wakina mama watatu ambao unatamani kesho wahudhurie hapa.
Wa kwanza Mama Eli hawahi kufika kwenye huduma ya ukombozi.
Ndio.
Wa pili Regina Stefano hawahi kufika.
Ndio. Naam. Mtazamaji wa Huduma ya Ukombozi TV, tunaendelea na mahojiano hapa, tunakutana na mama. Bwana Yesu asifiwe. Unaitwa nani kutoka wapi mama? Mama Miracle kutoka kambi ya pili. Leo mtumishi wa Mungu ametamatisha ibada namna hii ya ukombozi wa mwanamke na uzao wake. Ni kwa namna gani umekwenda kufunguliwa?
Nimefunguliwa mimi kwa ujumla, namshukuru Mungu. Kwanza nilikuja hapa kuna simu moja, kuna mwanamke mmoja roho ikawa inaniuma, lakini baada ya kuingia hapa nimefunguka na imani nimefunguka na nimetoka na kile kilicho changu kilichokuwa kimeshikiliwa kimeenda kuachia
Ndio. Unaamini kwamba uzao wako sasa umekwenda kukombolewa kama mwanamke?
kabisa kabisa kabisa.
Hebu pata nafasi ya kualika kesho Jumapili, kutakuwa hapa na ibada ya ualiko wa kinabii ambao mtumishi wa Mungu mwenyewe atakuwepo hapa kwa ajili ya kupokea mwezi mpya wa 11. Pata nafasi ya kualika watu watatu.
Kwanza namwalika jirani yangu Mama Yusufu, pili namwalika jirani yangu Mama Mary, pili ya tatu.
Ndio.